Nyie hamjui mziki. Kwa sababu gani? Mziki umezungurukwa na wajournalisti. Sisi wenyewe watangazaji ndio mnaharibu mziki wa Burundi.
Mimi ndakuja kufunga interview. Tunaharibu aje sasa, unaniletea msanii wa ulofa mbele yangu?
Sawa? Lolilo ni msanii mkubwa hapa Burundi.
Nisikilize brother. Mimi na wapi?
Mpaka mataifa wanamfahamu Lolilo. Nje za nchi wanamfahamu.
Wapi?
Sikiliza, alafu usiongee vibaya. Haki ya Mungu mimi nakwambia wallahi nitakupiga mangumi.
Naam, kama kawaida, asante sana kwanza kwa kuzidi kufuatilia vipindi vya Basibe TV na mimi naitwa Basam OG. Leo niko na Rich aka Simba Gang, shabiki wa Lolilo.
Yaga.
Brother, kuna comment juzi imepita kwenye Facebook na uka comment, kuna comment yako pale nimeona jamaa amemsema vibaya Lolilo. Kwa nini umetag comment kama ile?
So unajua kwenye industry kuna changamoto fulani ambazo zinatokea, na kupitia changamoto hizo hizo kuna watu huwa wanatafuta njia ya kumchafua mtu kwa sababu wapate mafanikio wao. Ila mimi ningependa kusema jambo limoja.
Yeah.
Kwanza, wanifahamu mimi ni Simba Gang. Yoyote yule ambaye atakayemsema Lolilo vibaya, maana yake atakuwa amenisema mimi.
Ha? Brother, Lolilo ameenda Tanzania na akasema kwamba yeye ni Mtanzania, mamake ni mtu wa Tabora, kwa hiyo yeye ni mwanafamilia wa Tanzania. Watu wamecomment sana kuhusiana na masuala ya Lolilo kujiaibisha, wakasema star mkubwa kama wewe hauwezi kwenda kuomba msaada Tanzania. Hicho kitu unakizungumzaje? Lolilo ametuangusha ama ametupaisha?
Lolilo ametengeneza jina, sawa, na ameipandisha kazi ya muziki juu, kwa sababu hakuna anayeishi hapa duniani anajiweza 100 kwa 100. Hakuna. Kama yupo nitajie. Tena kitu kingine mnapaswa kufahamu, Lolilo amechangwa,
Changwa?
ana asili ya Kitanzania na asili ya Kiarabu. Umeona?
Naam. Sasa swali langu liko hapa. Kitu gani ambacho wewe ukipendi kwa mashabiki wa mseme Lolilo?
So kwanza sipendi wamtukane. Lolilo ni lion. Kwa Kiswahili tunaita simba. Lolilo kwa Kirundi tunasema ni nchungu yu Burundi. Kwa sababu gani? Yule amefanya mambo makubwa sana hapa Burundi. Tuulizane maswali. Hivi mimi na wewe au na wale ambao ni wakubwa kwetu, eh? Ni nani alikuwa ashawahi kuona video nzuri hapa Burundi zaidi ya Lolilo?
Sisi watazamaji ama wafuatiliaji hatuna tabia ya kutizama video nzuri. Tunatizama umeandika nini katika nyimbo. Lolilo andiko wake
Ana nyingi sana. Ana song hit nyingi sana.
kama ipi ya huu mwaka? Niambie song ipi ya huu mwaka ya Lolilo.
Huyu mwaka pana nyimbo ziko tatu.
Naam.
Sawa? Jambo mama. Unanisikia? Ameachia Ndarandarira. Ni nyimbo bado ingaliki inafanya vurugu.
Lakini sasa kaka, hivi kati ya nani? Ya Bidondo na Lolilo, kwa sababu mimi siwezi kumtia Lolilo nafasi ya Fizo tena, maana Fizo ashakuwa next level. Bidondo na Lolilo. Na Lolilo. Yupi unaweza kumkubali zaidi mwenye anafurahisha kwenye show?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Lolilo ni legend.
Legend ni kweli, lakini kwa leo amefuria brother. Sio msanii mkubwa tena hapa kwetu.
Hapana. Sikiliza, tusigombane hata mimi na wewe. Sawa? Lolilo ni msanii mkubwa hapa Burundi.
Nisikilize brother. Mimi na wapi?
Mpaka mataifa wanamfahamu Lolilo. Nje za nchi wanamfahamu.
Wapi?
East Africa
East Africa wapi? Kenya wanamjua Lolilo?
ndio wanamjua. Ashafanya nyimbo na Wakenya, ashafanya nyimbo na Waganda.
Niambie nyimbo ya Lolilo alifanya na Kenya.
Alifanya nyimbo na huyu dada nani?
Brother, acha uchawa.
Nisikiliza, hapana kuwa uchawa. Mimi nakwambia ukweli.
Sikia, acha uchawa, acha uchawa.
Sitaki umuongelee Lolilo vibaya. Kwa sababu gani? Lolilo ndo msanii wa kwanza ambaye yuko na collab nyingi hapa Burundi.
Kolabo za kitoto zile brother. Hivi unaweza kumtia Lolilo mbele ya Fizo? Basi sasa tibi mtoto wa juzi huyu Drama T.
Wamefanya nini?
Sikia, palikuwa press conference masiku zinaisha. Lolilo nafasi walimpa. Sasa ni chawa tu ile press conference.
Nyie ndio maana mimi nakwambia nyie hamjui mziki. Kwa sababu gani? Mziki umezungurukwa na wajournalisti.
Lolilo ni msanii atukatai, lakini ajielewi.
Nisikilize, ngoja taratibu taratibu.
Brother, ajielewi msanii wako.
Taratibu taratibu.
Mimi sinakwambia ukweli.
Lolo anajielewa. Tatizo,
Anajielewa kivipi? Mtu anaenda Tanzania unaongea mambo kama yale, msanii mkubwa.
sikiliza, we haujanielewa.
Anakuja Harmonize, Tanzania Harmonize ule anapiga picha Tanzania ni bodyguard. Msanii mkubwa kama ule.
Diamond ameenda kamtapa Lolilo, nimemkuta Lolilo ni wa maajabu, alirudi hapa anaenda kusemaje? Lolilo anasababisha hata muziki wa kwetu sipandi mbele.
Nani anapokea wageni hapa Burundi?
Mwenye anapokea hapa nani wageni? Nani huyu msanii nani? Huyu msanii wa Buyenzi nani ule? Huyu mkubwa mkali wa show. Epifamba. Ndo anahusika na hilo swala.
Nisikilize. Lolilo ashafanya mambo makubwa sana hapa Burundi.
Brother, mambo makubwa unajua wewe na familia yako. Sio kwa hapa Burundi.
Alafu nisikilize.
Wewe tuongelee mambo mengine lakini usiniambie msanii, brother, mimi ndakuja kufunga interview.
Tatizo wenyewe watangazaji ndio mnaharibu mziki wa Burundi.
Tunaharibu aje sasa unaniletea msanii wa ulofa mbele yangu?
Sawa? Sikiliza, alafu usiongee vibaya. Haki ya Mungu mimi nakwambia wallahi nitakupiga mangumi.
Brother, tusikilizane
Ukirudi kumwongelea Lolilo vibaya nakupiga mangumi.
Sawa, sawa.
Tuongee vizuri.
Lakini brother, hawezi
Na kuelewesha, nisikilize mimi sasa. Nisikilize mimi. Nyie watangazaji ndio mnaharibu mziki wa Burundi.
tatizo mweye.
Kwa sababu gani?
Sikia nikwambie, oya, sikia Richi, sikia nikwambie Richi.
Nisikilize, unafikiri Lolilo ameshawasaidia wasanii wangapi hapa?
Amsaidia nani? Amsaidia nani? Nani?
Hawa wasanii wenu hawa mnaowaweka mbele sana kwenye media.
Msanii wako ni msanii mkubwa, hawezi kujikomporte vile.
Ana kivipi?
Serious.
Kivipi?
Msanii kwanza.
Ameshawahi kuanguka jukwani?
Sikia nikwambie. Sikia, kuanguka si vitu vya kawaida. Msanii kwanza.
Ashawahi kutembea uchi?
Msanii anaonekana sana, anachukulia vitu kawaida sana brother.
Sikiliza, yupo huru ndo maana anatembea sana kwenye nchi yake.
Uhuru gani? Uhuru gani? Sikia msanii kwanza ana sifa hizi mbili, kutokuonekana na performance yake ya maana. Ana perform gani?
Lolilo ndo msanii wa kwanza anatembelea gari lizuri, unajua hivyo?
TI. TI brother.
Usikie, sikia, wewe unajua TI?
TI brother.
Sio TI.
Eh?
Sasa hivi anatembelea Prado.
Akali gani Lolilo? Yeah. Wallahi naelewa kama wewe ni chawa tu. Tena brother nikwambia unaenda chawa kwa msanii mbovu.
Tusibishani sana.
Ah, mimi nakwambia kweli.
Wallahi nitakupiga mangumi.
Wewe ukitaka tupigane hauwezi kuni wewe unaniambia si interview yetu tunapanga hapa hivi bana, tuseme masuala ya msanii ya wasanii wa Burundi. Lakini hauwezi kuniambia eti yo ni nani? Mimi
Bima matwi bazovuga baruhe.
hakuna zimependwa si nyimbo ya Loli. Kwanza hajui kuandika.
Kwanza hivi tumeachia nyimbo yenye ushauri mkubwa sana.
Ushauri gani?
Hujasikia hii gospel?
Eh? Muislamu sio Muislamu Lolilo. Anatia gospel.
Kwani kuna Yesu lisikia tunataja mle ndani?
Sikia, mimi nishawahi kuongea na Lolilo nikamuuliza kwenye ile swala.
Sisi tunashauri jamii, sawa? Alafu kitu kingine, mmeturoga, mmetutukana, mkatuchafua, lakini bado tunafanya tunapeperusha bendera la nini?
Brother, wewe kuna uchawa ulofu. Tukose kuwaroga kina Chris Brown kina Diamond, tuendelee kumroga huyo huyo Lolilo wako, tunaroga tunamrogea nini ule ashafubaa.
Sikiliza, kwanza nyie mna roho mbaya.
Roho mbaya gani?
Mna roho mbaya afu mna wivu mkubwa sana. Ndio maana hata mpati mwili kila siku sisi tunanenepa.
Sawa, na mtazidi na ubonge.
Sawa?
Sikia sasa nikwambia msanii hapashi kuwa bonge.
Hivi tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ushawahi kwani
Tuna mpango wa kuachia nini?
nani? Futari.
Hapana futari.
Nini?
Kwenda kufuturisha watu, sisi tunafuturisha watu.
Daku. Nani Lolilo na ugumu wake ule?
Subiri subiri tueneze nani, tueneze siku 5 za Ramadhani.
Msanii anapanga.
Tunaachia kaswida.
Labda wewe msanii wa Kaswida apambane na Mugisha. Asui msanii wa nani industry yetu ya nyimbo za kisanii.
Tunatembea kwenye nani zote. Tunatembea kwenye yani muziki wote sisi tunaupitia huko.
Hakuna brother, acheni kufanya vitu mtakuja hata kukafuru.
Kwenye muziki unahamia ndio penye sisi tunakwenda.
Nendeni basi kumtaarabu kaimbe Jasmine kina Jesus.
Sikiliza, jiheshimu, jiheshimu.
Ah, brother, mimi nakwambia kweli.
Tena usiongee, nasema kaa kimya, usiongee sana.
Sawa.
Ndakupiga.
Sawa, ndugu wapenzi watazamaji, tuwashukuru kufuatilia vipindi vyetu na nani?
Waambie ukweli kama Lolilo ni msanii mkubwa Burundi na anajua kuimba.
Leo tuko na shabiki wa msanii mbovu Burundi.
Kingi mkubwa wa video Lolilo Simba.
Kingi wa video wako wengi. Brother, wako wengi hata una
Aliwafunza kutengeneza video, lakini mbona hamna shukurani?
nani alifunza nani wakati brother.
Ndio msanii wa kwanza kutengeneza video hapa Burundi. Unasemaje?
Nyimbo gani ashaandika yake? Na hii kitari ndarira kama nini nyimbo ziliandikiwa. Stories ziko tunazipata tunakausha tu.
Ah, kumbe we yani wewe umetumwa kuja kuichafua Simba Gang.
Brother, bana, hichi ni kipindi chetu cha Nyota Msanii na leo tulikuwa na nini?
Tulia, hapana, waambilishe watazamaji wajue kama Lolilo ni msanii mkubwa.
Leo nilikuwa na msanii shabiki wa Simba Gengi, bana, msanii mabovu.
Sikia huyu. Vitu gani? Mabovu gani? Sikiza, mimi nakwambisha ukweli kwa sababu gani? Lolilo ashafanya mambo makubwa sana hapa Burundi.
Mimi nasema hivi brother, Lolilo ni mabovu.
Ah, kwanza nyinyi hamjui kitu, chukua vitu vyako kwanza.
Sasa mimi nakwambia msanii mabovu. Hey. Mabovu. Oya. Bana, wazee kama kawaida naambia hii ilikuwa ni Basibe TV na huyu tulikuwa naye ni chawa wa Lolilo. Yaani chawa kweli brother, alikuwa hata kunipiga ningepigwa pale. Yaani nilikuwa napishana bishana naye lakini da naufia nisije kupigwa box. Sawa brother, sawa.